Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa na afya tena na uzima na kuwepo katika safari yangu hii. Nimemaliza Kibondo, nimeingia Kibondo, nimetoka Kibondo, nimemaliza Kibondo, sasa hivi naelekea Nyakanazi. Nyakanazi. Internet imekatika kwa sababu ya mawasiliano ya umeme. Tulichaji wifi lakini chaji imeisha. Kwa nini nasema chaji imeisha? Tulitaka kupandisha kipimo ambacho tumempima mtu wa Kasulo, ambayo ni yule ambaye tulikuwa tunaagiziana dawa, na nasema haya kwa sababu ya mabadiliko. Hatuamini mtu kama anatumia dawa kwa ukamilifu asipati mafanikio ndani ya wiki. Ndio tunayoyaona watu wengi wanapata mafanikio ndani ya muda mchache, na kama unakuwa makini kila kitu kinakuwa vizuri kama utaheshimu utaratibu ambao unapangiwa. Nilimwambia dada huyu alinifuata Kigoma mjini wakati nakuja kutoka Dar es Salaam, na tukapima na ikawa positive kweli. Nikamwambia kama utafata utaratibu kila kitu kitakuwa kizuri. Na bahati nzuri tulitafutana pale Kasulo mjini. Maskini ya Mungu anatoka mbali kidogo, takriban dakika 45 kutoka kijiji alichotoka kuja Kasulo mjini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeonana, tunashukuru Mungu tumesaidiana. Mimi nimefarijika kuona kauli yangu inakuwa ni kauli bora kwa baadhi ya ndugu zangu, jamaa zangu na wasiokuwa jamaa zangu na ndugu zangu, lakini ni binadamu wenzangu, kuona wanapata mafanikio kwa muda ule tuliokubaliana, kama anatumia dawa kwa uadilifu na kwa makini ya hali ya juu, kwa umakini wa hali ya juu. Majibu ndo hayo. Naamini nikifika salama sehemu yenye umeme tutachaji, alafu tutapandisha kipimo hicho YouTube ili watu waone namna gani kabla walikuwa wanalalamika. Tulivyokutana anaeleza namna anavyotumia dawa na mazingira, lakini baada ya kumpa dozi kamili na kumwelekeza matumizi na kujiziwia, majibu yake ndo hayo ambayo unayaona leo kwenye kipimo. Hii ni tunakwenda tunatoka Kibondo tunaelekea Nyakanazi. Lengo letu kwa uwezo wa Mungu tulale Kahama, na tutapumzika pale Kahama takriban siku mbili ili tuonane na watu wa pale, tuzungumze nao, tubadilishane mawazo. Wale wataohitaji kupima watapima. Baada ya kupima tutajua nini cha kufanya. Tutaendelea na ziara yangu kuelekea Shinyanga. Anayefuata YouTube yetu na mitandao ya kijamii, hata kama hatuposti sana kutokana na kuwa niko mbio sana mikoani kwa sababu ya kufanya yale nilikuwa natarajia kuyafanya, lakini bado jawabu lipo pale pale kuwa tumeweza na tunaendelea kuweza kutokana na kile ambacho sisi tunakifanya. Hili ndio jambo zuri mtu anatakiwa alijue. Kwa nini nazungumza haya? Hawa wote ambao nakutana nao mikoani ni watu ambao kabisa wana mazingira ambao sio rafiki. Na mtu wa miaka 30, 45 kukosa mwenza wake, we mwenyewe utajua namna gani anakuwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Lakini angekuwa hana mistari miwili, mtu huyo angekuwa na mwenza wake. Lakini anakubali kukataa mawasiliano au mahusiano kwa sababu anahofia kumwambukiza mwenza wake, mtu wake, au anahofia akijua uhusiano unaweza ukapoteza mwelekeo.
Kwa hiyo njia pekee sio kuondoa magonjwa nyemelezi tu, hapana. Njia pekee ni kuleta ufumbuzi wa kupoteza mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Nilisema hapa tunakutana na mvua. Kibondo wenyewe mvua hakuna, lakini mbele ya Kibondo tunakutana na mvua inanyesha. Na kweli ukitizama hali ya ardhi, wenyewe wanasema imechoka, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona bado yuko hai kutokana na majani na green inavyopendeza zaidi kwenye ardhi. Mvua nzuri ndogo, lakini huko nyuma kuna vipande ambavyo kwa kweli sehemu ya kutembea masaa 3 natembea masaa 6 kutokana na changamoto ya barabara. Lakini namshukuru Mungu sasa tumekanyaga lami. Naamini lami hii inaweza kuchukua muda mrefu kidogo, tukapunguza gharama, tukapunguza ile zahama ya macorrection yale ambayo tulikuwa tunaingia mpaka unahisi unaharibu gari kutokana na mazingira halisi ya barabara. Turudi kwenye mada yetu. Mada yetu inaonyesha ni namna gani utafiti wangu, uvumbuzi wangu umeleta tija. Na umeleta tija baada ya kuwaona wale watu ambao wanatafuta ufumbuzi. Kwanza kipato chao sio rafiki, kipato chao sio rafiki, lakini analazimika kutafuta kila inalowezekana ili apate, ili aweze kuondokana na tatizo ambalo linamsibu kwenye safari yake ya maisha. Ukiwa na mistari miwili ni ngumu kuolewa. Ukiwa na mistari miwili unaona hofu kuwa na mtu anaweza akakukimbia, anaweza wengine midomo yao hawayawezi, hawajiwezi, wanaweza wakaanza kukutangaza. Kwa hiyo kuepuka hayo inalazimika wewe kujiziwia ili usikutane na mtu ambaye anayejua kwa wewe ni positive. Inalazimika kuishi katika mazingira yasiyokuwa na msaidizi. Kuna wakati mwingine unatamani kuwa na mwenza wako, lakini unakosa kwa sababu unajua akijua anaweza akashindwa kufanya hivyo. Kuna baadhi ya watu wanashindwa kufanya hivyo, wanazungumza wazi kabisa, yani anaficha, anakutana na mtu kwa sababu ana hamu ya kuwa na mtu, lakini anaokopa kusema kwa sababu mwenza wake anaweza akamkimbia. Kwa hiyo haya ninayoona njiani inanidhihirishia kuwa tumeweza na tumesaidia watu na hali zao ni nzuri sana. Dada huyu ambaye nimekutana naye Kasulu ananiambia alikuwa hali anakula vitu vingi alikuwa hawezi kufanya, anafanya. Alikuwa hali wali kwa muda wa mwaka mzima, ananiambia sasa T.R.Msigwa nakula wali na hamu ya kula anayo kwa sababu ya msaada ambayo sisi tumempa kupitia 4A9. Alisema rafiki yangu mmoja alinipa mithali, anasema uongo ni kama lifti, lakini ukweli unakwenda taratibu. Ukizingatia kwa umakini wa hali ya juu unapata mafanikio tu na kila kitu kinakuwa vizuri zaidi. Ni wajibu wako kupigania afya yako. Sasa hicho kipimo ambacho nitachokipandisha ni M kama S hivi, nafikiri ameandika M herufi kubwa na herufi ndogo chini yake. Utaona siku 10 ya kufata dozi kwa umakini imefika hapo alipofika yeye. Kwa mtazamo wangu na kwa uhalisia, kwa kutumia karanga angechukua miaka 15 mpaka 20 ndio huenda angefika hapo tulipomfikisha sisi kwa muda wa siku 10. Hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti, kwa sababu ukweli unaenda taratibu, tunaenda tunajikita, na hakuna mtu anaweza kusema kwa sababu gharama ya mafuta ambayo tunatumia na gharama ambayo tunatumia kwenye nyumba za kulala wageni na kula na kadhalika, Kwa lengo la kutafuta ni yupi hakutumia vizuri na kwa sababu gani, nini tufanye ili tuweze kumsaidia. Wanaostahiki kupima tunapima, wasiostahiki nawaambia kanywe dawa kwa uadilifu wa hali ya juu. Alafu kuna njia mbili muhimu, aidha unifate Dar es Salaam au nakuachia kipimo upime unitumie ili tuweze kuona tumefika wapi. Hatukubali, tunaamini kwa muda wa siku chache zijazo, yani kwa muda wa siku chache za kutumia dawa takriban siku 10 utapata asilimia kubwa. Kuna jamaa yangu wa Tanga ambao nimesema wakati natoka Kigoma kuelekea Kasulo, nilisema tunabadilisha mfumo wa damu yake kwa sababu imechukua takriban mwezi na kitu bado iko wiki. Kwa sababu yeye iko Tanga, hatuna uhakika anachofanya, na tumemuuliza anatumia dawa kwa uadilifu, hajajibu. Kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ni mzungumzaji wangu. Nilimwambia anitumie 110,000 na akafanya hivyo pasipo kujua ni ya nini. Ni lengo ni kumpa dawa ambayo inakwenda kubadilisha mfumo wa damu yake na damu itaongezeka. Kwa hiyo kile kilichojificha, kama kuna protini yote au kuna jambo lolote lilokuwa ndani ya damu yake, damu itakuwa vizuri na kila kitu kitakwenda vizuri. Hili ndio jambo ambalo nimependa kulizungumza, lakini na vile vile kuonesha namna gani tunatoka wilaya ya Kibondo ambayo ni wilaya kubwa sana, lakini kubwa sana Kasulo, lakini ukitizama zote unaona kabisa ni wilaya kubwa mno. Na hapa tunakwenda sasa Nyakanazi. Nyakanazi tutakuwa tumeingia mkoa mwingine sasa, tutakuwa tumeuaga mkoa wa Kigoma rasmi na kuingia mkoa mwingine, na tutaendelea kuzungumza kutokana na muda ambao tunaupata. Kubwa zaidi nasema namshukuru Mungu sana sana sana. Mungu atusamehe kwa yale tuliyofanya, kama tulifanya makosa, lakini tuna kila sababu ya kusema tumeweza, tena tumeweza kwa kishindo mno. Sasa wale maprofesa wenu wanaweza wakaja sasa, wanaweza wakuja muda wowote, saa yoyote, lakini wasilete zile akili zile za kipuuzi. Si tunahangaika huku, mtu anakuambia niletee mimi ndo mtaalamu, yuko ofisini anaongoza taasisi isiyokuwa na jawabu kwa matatizo ya ndugu zake kwa kipindi kirefu. Wanachojua ni fitina na majungu na kutengeneza uadui, lakini sasa nawakaribisha kwa hoja. Kama mwanachuoni una hoja yako, au kama ni profesa au PhD una hoja yako, welcome, karibu. Lakini usikose kutembelea website yetu kiufupi www.trmsigwa.com, trmsigwatv.com. Kwa hiyo unaweza ukatembelea website yetu, unaweza ukajifunza, na naamini nikiwa Dar es Salaam tutakuwa tunaweka vitu vingi sana, picha nyingi sana za matukio tofauti tofauti, lakini hatuweki sura ya mtu ambaye ni mgonjwa, na kama tutaweka kwa maandishi na kwa mujibu wa taratibu za kisheria, ili baadaye asije akanunuliwa na mafisadi akasema tumemdhalilisha. Walichobaki nacho sasa hivi maprofesa wenu ni hicho, hawana kingine. Walichobaki nacho ni kutafuta namna gani ya kumbambikia Msigwa kesi ili wamshughulishe, ili asiweze kuendelea na harakati zake za kuiambia dunia tumeweza. Na hatutatumia nguvu kubwa kwa sababu tumejiridhisha tumeweza. Na mimi nashukuru kila ninampima mtu ushuhuda na upeleka YouTube, na wale wanaopima na kuniletea ushuhuda vile vile na upeleka YouTube. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi kabisa, na hatukubali mtu kusema uongo hata nukta moja, kwa sababu tunamtegemea Mungu kutusaidia, kwa sababu wenzetu wana mabilioni ya pesa na wamewekeza kweli kweli, si masihara. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa waadilifu, kutegemea msaada kutoka kwa Mungu. Mungu hawasaidii madhalimu na wababaishaji. Mungu anasaidia watu makini na wanaojua wanachofanya na wanafanya wanachojua, Kwa kumtegemea yeye na kutekeleza sheria zake katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo tunaamini hiyo ndo njia pekee inaweza ikatukinga na mabeberu haya, mabeberu kwa maana mawakala wa mabeberu wanaoona wivu kwa sababu wameshindwa. Navumilieni haya maneno, msichukie sana, ni maneno ya kawaida tu ambayo yanaonyesha namna gani tumeweza, na kama tumeweza tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini tuna kila sababu ya kujipongeza kuwa tumeweza. Nina mengi ya kuzungumza, lakini niko safarini, niko naelekea Nyakanazi kutoka Kibondo ambao nimetoka Kigoma, nimepita Kasulo, nimetoka Kasulo, sasa tunaelekea Kibondo. Tulikaa sehemu moja na wazee wa Kibondo, tumezungumza nao, tumepiga soga. Baada ya hapo nikawaaga, nikaambia wazee, haya mimi nakimbia, na wameniombea kwa Mwenyezi Mungu nifike salama. Sasa hivi sasa naitafuta Nyakanazi. Mazingira ya huku kama mnavyoona kwenye kamera jinsi yalivyo, milima bado iko green nzuri. Haya ndo mazingira ya kutoka Kibondo kuelekea Nyakanazi. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika salama na kila kitu kitakwenda vizuri. Tuzungumze, tuulizane kwa lengo la kusaidiana. Niko tayari wakati wote, saa yoyote kuweza kulifanya hilo kama litahitajika, lakini abadan sitoki kwenye reli, kwa sababu naamini nipo njia sahihi na tunakwenda vizuri zaidi. Haya, niwatakie mchana mwema na maisha mema, au kazi njema kwa lugha nyingine. Tunaelekea.